Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa jina naitwa Nicolaus Kesi, ni meneja wa uchumi tawi la Benki Kuu Mbeya. Nitazungumzia kuhusu majukumu ya Benki Kuu na kilimo. Nitaanza kuzungumza mazingira wezeshi kwenye uchumi ambayo Benki Kuu huwa inayaweka kwa ajili ya ukuaji wa sekta nyingine zote za uchumi ikiweko sekta ya kilimo. Sera ya fedha ya Benki Kuu ya Tanzania inalenga kuweko na utulivu wa bei kwenye uchumi. Kukiwa na utulivu wa bei ina maana kwamba pembejeo za kilimo pamoja na bidhaa nyingine zinapatikana kwa bei ambazo sio kubwa, na kwa mkulima basi ina maana atapata pembejeo kwa gharama iliyo chini, na kwa namna hiyo anaweza akafanya shughuli yake ya kilimo na kukuza uchumi. Sera ya fedha hiyo pia inaangalia ukwasi kwenye mabenki ili mabenki yawe na ukwasi wa kutosha kwa lengo la kuwa na fedha ya kutosha kukopesha kwenye sekta ya kilimo. Huo ndio mchango wa sera ya fedha kwenye kilimo kwa kuweka mazingira wezeshi. Kuna kazi nyingine ya Benki Kuu ambayo ni kuhifadhi akiba ya fedha za kigeni. Akiba ya fedha za kigeni inasaidia pale tunapoagiza bidhaa kutoka nje. Kwa hiyo kwa upande wa kilimo, pembejeo za kilimo, mashine na vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwenye kilimo, basi vinaweza zikapata fedha ya kigeni kwa ajili ya kuviagiza kutoka nje. Niende sasa labda kwenye hatua mahususi ambazo Benki Kuu imechukua kwa ajili ya kilimo. Tangu mwezi Julai mwaka 2021, Benki Kuu ilichukua hatua mahususi za kisera ambazo zinalenga kupeleka fedha kwenye kilimo. Hatua ya kwanza ni ile ya kupunguza kiwango cha sehemu ya amana za mabenki inayotakiwa kuziweka Benki Kuu. Kwa Kiingereza hii inaitwa ni statutory minimum reserve, kwamba benki zile za biashara ambazo ziko tayari kukopesha kilimo kwa kukopesha shughuli za kilimo kwa riba isiyozidi 10% kwa mwaka, basi zinapata ahueni kwa ile amana ambayo inatakiwa iweke Benki Kuu sawasawa na kile kiasi cha mkopo ambacho imetoa. Masharti ni kwamba benki hiyo iweze ikakopesha shughuli za kilimo kwa riba isiyozidi 10% kwa mwaka. Hatua ingine mahususi ambayo Benki Kuu iliweka ni kuanzisha mfuko maalum wa kukopesha mabenki na taasisi za fedha kwa lengo la mabenki hayo kukopesha kwenye sekta binafsi ikiweko kilimo. Mfuko huo wa shilingi trilioni 1 utawezesha mabenki kukopesha sio sekta binafsi tu, ni pamoja na kilimo, lakini iwe ni kwa asilimia isiyozidi 10 kwa mwaka mmoja. Hizo ndio hatua mbili za kisera mahususi kabisa kwa ajili ya ukuzi wa kilimo Tanzania. Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.